Mambo yashaanza kutakata haya kama tishu. Niwaambie tu kwamba kama alivyosema, sisi ukiona kwamba tumeitana hivi, Petit ameweza kutukusanyisha wote hapa, basi ujue kuna jambo kubwa ambalo linaweza kuendelea au linaweza kutokea soon. Lakini yote kwa sababu kwamba Petit amekuwa ni mtu wa watu ambaye anaishi na watu tofauti tofauti, na ndio maana unaona ndugu zetu Star Times wako hapa kuhakikisha kwamba mambo yote udambu udambu wote basi unakuwa upitiki. Wewe uko nyumbani sasa hizi unazidi kuenjoy tu kuona vitu vingi ambavyo vitaendelea. Kikubwa zaidi ni kama mmewahi kupitia page ya Petit. Petit ni mtu ambaye ndugu yangu anajimwambafaa sana. Yaani sio siri. Anajimwambafaa mno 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 mno. Petit tangu amepata dodo basi hata mapela hakumbuki. Kwa hiyo hii ni sifa moja ya kumpongeza kama kijana mpaka kujaliwa kutoka kwenye dodo mpaka kuja kwenye pela, kwenye juisi, kwenye peasi, matunda yote msimu Petit sasa hivi unayamiliki. Kwa hiyo kupitia Kian 40 40 ndio kusema 40 ambayo siku ya Jumamosi tarehe 11 itakuwa ndio kilele pale. Ukipita kwenye page ya Petit utakuta vitu vingi sana. Mara kamposti mama mtoto wake. Unajua mtu yule ukipata mwanamke na mzuri tena mwanamke tena mwenye shape ana shape kao bao, basi unakuwa kila saa unajiachia achia tu, mara kafanya hiki. Petit zimekuwa photoshoot nyingi sana. Lakini yote kwa yote kitu ambacho kimekuwa tamika sema leo lazima niende nikakiangalia nini kile ambacho kipo. Ili nalimwaga, nalimwaga, nalimwaga. Petit atakulimwaga nini? Tenga la nyanya Petit atakulimwaga nini? Shuzi Petit atakulimwaga nini? Ukurutu Petit. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kila mtu atakuwa anajiuliza Tanzania, hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe, hata mtu ambaye pia atakuwa anapitia kwenye page ya Petit atakuwa anaona hiki kitu kwamba analimwaga, analimwaga kitu gani? Hata mimi nimekuwa na shauku, Petit, hata mimi ndugu yako unalimwaga nini? Nini ambacho utakulimwaga? Na ukilimwaga ndugu yangu utalizoa au utalimwaga utaliacha hapo hapo?
Dhumuni la kuwaita hapa ndugu waandishi wa habari ni kutokana na shughuli ya mtoto wangu Kian ambayo itafanyika tarehe 11 nyumbani kwangu Mbweni, na dhumuni hasa hasa lilofanya mimi niwaite hapa na wakusanyike, nimewaita ili nilimwage. Nalimwaga kwamba official natambulisha kwamba tutakuwa live kupitia Star Times. Yaani ninaposema Star Times ina maana nazungumzia channel 197 na 131 kwenye antena, kwenye dishi 197 na kwenye antena 131. Umeelewa eh? Dhumuni la kusema kauli yangu mbivu kwamba ni nalimwaga. Umeona eh? Kwenye 40 ya mtoto wangu kutakuwa ni kuna vitu vingi sana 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 sana. Kimojawapo ni kitu ambacho kitakuwa kitawaacha watu tofauti kabisa na hawataamini kwamba Petit ningeweza kufanya kitu kama kile. Kwanza kabisa mimi ni Muislamu, naitwa Ahmed Hashim Ngahemela na Mpogolo wa Ifakara.
Wenye mpunga.
Mara nyingi sisi Waislamu tunakuwa kuishi na mtu ndani pasipo kumaliza jambo inakuwa si vizuri kiupande wetu. Umeona? Kwa hiyo nikisema sentence hiyo ina maana wenye kunielewa wamenielewa. Umeona? Mimi ni Muislamu, siwezi kukaa na mtu ndani vile. Ilitokea tu bahati mbaya kwa sababu pia dini yetu hairuhusu kuoa mtu akiwa labda ni mjamzito au vipi, umeona? Lakini tunavyoelekea kwenye Kian Forte, niliposema kuna vitu vingi nitavimwaga, mojawapo nasema kwamba mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo nimelelewa katika maadili ya Kiislamu, ukiachana na mambo ya rasta nini, lakini sisi wengine tunaijua dini na tunaswali kama kawaida. Vitu vingine ni imani tu.
Sana sana.
Kwa hiyo naenda kulimwaga. Je, Petit atalimwaga kitu gani? Kulimwaga kuna vitu vingi ambavyo nilivipitia hapa katikati. Ilisikika nilifanya interview tu moja, lakini hata nyinyi ndugu waandishi mshanitafuta sana, lakini hamkubahatika kunipata mimi kufanya interview na mimi. Lakini siku yangu ya kulimwaga ndo siku ya mimi nitamwaga vitu vyote na nitaongea ukweli wote ambao uliokuwa kwangu mimi na maisha yangu yote yanayonihusu mimi pamoja na mpenzi wangu, yani historia yetu na vitu kama hivyo. Leo hii natoa tamko lingine la pili, siku ya tarehe 11 kuna kitu kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika kwenye ile shughuli. Kwanza kitu chenyewe ni cha baraka, pili inakuwa ni bless. Mungu ametubless na ndio maana tumefikia huko. Umeona? Tatu, sitaki nimalize uondo wote hapa. Umeona? Kwa sababu nikimaliza ni uondo wote nyewe wengine mtakuwa mshaelewa. Kuna nyimbo ambayo imetengenezwa inazungumzia vitu vyangu fulani fulani ambavyo vilinikumba na wanaelewa pia wataelewa. Kwa hiyo nyimbo ipo na baada ya hapa itakuwa ipo kwenye channel yangu ya YouTube Petit Imani. Umeona, nyimbo inaitwa Nalimwaga, yuko Mzee wa Bwaksi, yupo na Dulla Makabila. Umeona? Kwa hiyo hapo mnazidi kuelewa sasa nalimwaga vipi. Naona watu mshaanza kukimbilia YouTube saizi. Bado mimi nikishamaliza kulimwaga hapa ndo nitaenda kulimwaga YouTube. Na season sio kwamba imeishia hapa, season bado inaendelea. Yaani leo kesho nina season kubwa sana na nina surprise nyingi sana ambazo watu hawajazoea kuziona kwangu nikitoka hapa.
Nadhani zitamwagika tu huko na zitaonekana vitu vingi sana. Napenda kutoa shukrani sana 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 kwa Star Times. Napenda kutoa shukrani kwa TV3 kwa sababu wao ndo wamewezesha hili swala kwenda live kwa watu wangu wengine ambao wako mbali labda hawajapata kadi na nini, lakini mambo yote mtayapata TV3 channel 197, 131 kingamuzi cha Star Times. Umeona? Kubwa lingine zaidi, shughuli hii mimi nimesapotiwa na washikaji zangu wa karibu sana. Umeona? Akiwepo Mark Juice, tutakuwa naye pale, atakuwa na banda lake la juice. Sio kwamba sijui kununua nini, ni vitu vyote ni free kabisa. Siwezi nikavimwaga hapa na wakati nishasema tarehe 11 pia ataka nivimwage, sababu ni vitu vingi vimenitokea sana katika maisha yangu, pia katika mahusiano yangu, katika maisha halisi vitu vingi vimetokea. Nikisema vingi ina maana kuna vya Kiswahili, kuna vanini vanini, lakini siwezi nikavimwaga hapa, nitavimwaga siku ya tarehe 11 kupitia channel 197 na 131 TV3 ndani ya Star Times. Napenda kutoa shukrani nyingine kwa bosi wangu wa TV3 Bwana Mohamed hapo. Shukrani sana bro. Napenda kumkaribisha msemaji wa Star Times kidogo atasema, na wa TV3 na ataongea, lakini issue iko pale pale tarehe 11 tunalimwaga kwamba tumechoka kukaa na vitu moyoni, moyo unakuwa mzito eh? Mtu alinatembea sometimes unaona kama unataka ni kuanguka, kumbe vitu vimekuelemea.
Vimelemea mafuta na ganda.
Sasa ni bora uvitoe vile vitu, mwili uwe msafi na vitu vingine viendelee. Mimi napenda kushukuru sana familia yangu, pia mpenzi wangu, mtarajiwa wangu kabisa Neema, jina lake lingine la Kiislamu lakini mtalipata siku nyingine. Wengi wamemzoea kwa kumuita Dodo, na pia sasa hivi naenda kama Mama Kian. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari, nimefurahi sana kwa uwepo wenu, naomba sana support yenu. Asanteni sana. Kiukweli yule ni mzazi mwenzangu na sina tatizo naye, japokuwa tofauti zote zilizotokea, mimi sina tatizo naye. Yeye ni baada ya mahusiano yake ni kuharibika, ni kweli alinitafuta. Na tukakaa
Jamani.
tukaongea, lakini tuliongea vitu vingi sana, lakini sasa siwezi nikalimwaga hapa.
Hata kuna limwaga hapa tena ndugu yangu tena pamoja hapa bora kwa damu kwa mbwimbwa.
Lakini ni hivyo, yeye alivyotoka kwenye mahusiano yake aliyokuwa ndoa yake, yani ni kweli alinitafuta, lakini kunitafuta huko kama mzazi mwenzangu tuliongea vitu vingi sana, umeona, ambavyo siwezi nikaviongea hapa. Yeah. Lakini ni kweli alinitafuta.
Ati kulimwaga.
Mapokezi.
Msemaji,
Mimi ni msemaji wa jambo la siku hiyo, na ndio maana leo umeniona hapa.
basi tumuulize meneja hata Mama Dangote, kwa sababu kitu ambacho nimekuwa nikiona kwa Petit amekuwa karibu sana kwa Mama Dangote na kwa Shamsi, lakini kwa takriban kama mwezi mmoja miezi miwili sasa hivi naona hata ile ku hang out pamoja na ule urafiki kwenye Instagram kama umepungua hivi, au wewe tunachanganya na mambo yake
Yaani unauzungumzia urafiki wa kucomment na kukomentiana. Sasa ule sipaka uwe na bando matozo labda.
na kadi je, kaalikwa mama yake Petit, Mama Dangote, mama yake huyo Mama Dangote kaalikwa kadi hapa.
Mimi naomba nimjibu hilo. Of course tunapozungumzia nalimwaga hatua mention wa mama. Unaona vizuri, yule ni mama yetu. Sawa. Mama bado ana nafasi of course naamini yule ni mama yetu.
Kwa kadi amepelekewa mama. Atakuwepo kwa mama Dangote.
Mimi mama yake Petit, mama yangu mimi, hata mama yako wewe pia ni mama yangu mimi. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo sisi bado tunabaki kwenye engo ile na mama. Kwa nani?
Diamond atakuwepo.
Nani?
Diamond.
Eh. Maana mwana ndo kana limwage hapa hapa. Haya, kuna lingine kaka.
Kwa sababu kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu
Kaka umeuliza kwa mama, umeuliza na bwana mdogo.
narudi kwa mashemeji pia. Kwa sababu ni familia yake ile, Petit amezaa pale na mtoto, kwa bado ni familia moja.
Anania nimekujibu, hata akialikwa hawezi kuja, mimi ndo nimeongea.
Kumbe hawezi kuja dakika karibu hawezi kuja.
Yaani hivyo.
Basi nashukuru bwana msemaji.
Amina. Kuna lingine ndugu zangu?